Naam, ikiwa leo ni siku nyingine na murwa kabisa, naamini mko poa. Kwa upande wangu niko salama kabisa mashabiki zangu. Nikukaribisha katika sehemu ya pili ya simulizi yetu hii ya Where is my future wife? Yani, yuko wapi mke wangu mtarajiwa? Ama unaweza kaita Boss Jackson. Karibu sana tuweze kuangalia je, imekuwaje. Naitwa Trish na hii ni Light Simulizi. Jackson akamsogelea kisha akaweka kidole chake kwenye lips za Angelina na kusema, naomba usiseme hivyo. Mimi simpendi Helena. Naomba twende nikaseme hili mbele yake. Na sio mbele yake bali hata mbele ya kila mtu. Kuwa nakupenda sana wewe. Ni kweli nilikuwa nimekwenda kukutana naye. Kweli hilo nakiri. Lakini wakati nafika tu nikashangaa ananishushia busu bila hata mimi kutegemea. Na kama ulituzingatia ni kuwa mimi sikuwa nampa ushirikiano wote ule. Kwa maana moyo na akili yangu ipo kwako Angelina. Akawa anaendelea kujitetea Jackson, maana hakujua kuwa anatakiwa kumuelezea vipi Angelina mpaka amwamini kuwa yeye hakuwa anataka kumkisi Helena, ila ni Helena ambaye alikuja kumkisi mara baada ya kuonana naye. Na wakati anataka kujitoa ndio Angelina akamkuta. Samahani Jackson, nadhani kama nataka muda kukaa peke yangu na kuyatafakari maisha yangu kwa upana zaidi, na kuomba sana usinisogelee. Aliongea Angelina kwa sauti ya ukali kidogo, na Jackson akaona ampe muda kujitafakari, kwa maana Angelina aliomba na akaona angalau amuache kwa muda mpaka hasira zake zitakapokwisha kabisa, ndo aende akaongee naye. Basi siku hiyo ilipita, ila ilikuwa ni siku ngumu sana kwa Jackson na Angelina, kwa maana walishazoeana sana, na Angelina alikuwa amekaza sana, kwa maana hakutaka hata kuongea kwa bahati mbaya na Jackson, jambo ambalo lilikuwa linamtesa sana Angelina na hata huyo Jackson mwenyewe. Siku moja akawa na kikao pale ofisini. Sasa kuna mgeni akaja pale, alikuwa kama mwekezaji mpya kwa kwenye hiyo kampuni. Alikuwa ni kijana kutoka Nigeria. Alipofika pale akapokelewa na Angelina, na ukarimu pamoja na ucheshi wake ni kama ilimvutia sana yule kijana. Muda mwingi akawa anamwangalia sana Angelina, tena kwa lile jicho fulani hivi la matamanio kubwa sana. Angelina alikuwa anachukulia kawaida tu, kwa maana ni kawaida mwanaume kumtamani mwanamke. Sasa muda wa kwenda kwenye kikao ukafika, na Jackson ndo akawa bosi, maana hiyo ndo alikuwa msimamizi mkuu kwenye ile kampuni. Akamkaribisha yule mgeni bila kujua kuwa alikuwa ameshaanza kumtamani Angelina wake. Yaani wakati ambapo yeye anambembeleza Angelina amsamehe, na anatokea mtu na kuanza kumtamani. Guys, kikao kikaanza na yule kijana wa Nigeria akaanza kupewa ofa za hiyo kampuni, lakini muda wote macho yake yalikuwa hapo yapo kwa Angelina. Si Jackson akaliona hilo, akaanza kumwangalia Angelina. Angelina alikuwa anaona aibu vibaya mno, na muda wote akawa anaangalia chini tu. Nafsi ya Jackson ikawa inahangaika mno, kwa maana alishaanza kuogopa kuona mwanaume anamtamani mwanamke wake, tena kwenye kipindi kibaya kama kile, kipindi ambacho walikuwa hawapo kwenye maelewano mazuri. Na isitoshe huyu mwanaume ana pesa kumzidi. Baada ya kikao kuisha, lakini watu hawakuwa wametawanyika, Jackson akasema, samahani Mr. Oko, naomba nikutambulishe kwako mke wangu mtarajiwa. In case usiponipata mimi, unaweza kumuuliza shida yako yeye, Bibi Angelina, alisema Jackson. Mpaka kila mtu aliyekuwa pale alishangaa ni kwa nini Jackson analeta mambo yake binafsi kwenye mkutano wa kikazi. Kumbe ni wivu ulikuwa unamhangaisha bwana. Angelina aliona kama Jackson amemdhalilisha. Hakukuwa na sababu ya Jackson kumtangaza mbele ya kila mtu, tena kwenye kikao cha kazi. Ni kama alileta mada ambayo haikuwa mahala pake. Jackson baada ya kusema vile ni kama alijishtukia. Akawa anamwangalia Angelina na Angelina alikuwa anaangalia pembeni. Akaanza kujilaumu mwenyewe kwa maana ni kama alikuwa amezidi kuharibu mambo. Ila akawa anajipa nguvu kuwa alikuwa anamlinda mwanamke wake. Tena ukiangalia Mr. Oko ana pesa na madaraka kuliko yeye. So asipolinda mali yake atalindiwa. Basi kikao kikaisha, na mara baada ya kikao kuisha Mr. Oko akamfuata Jackson kisha akasema, you are blessed to have a very beautiful wife like Angelina. It's very easy for any man to fall in love with her. So make sure you take good care for her. Kisha akaondoka zake. Yaani alikuwa anamaanisha kwamba yani umebarikiwa kuwa na mwanamke mrembo kama Angelina, na Ni rahisi kwa kila mwanaume kumpenda, yani kumpenda mwanamke kama Angelina. Kwa hiyo hakikisha unamkia vizuri, yani unakuwa makini naye na kumwangalia vizuri. Ndio alikuwa anamaanisha vile jamani. Hapa aliongea Kimombo, sijui na Nigeria wanaongea Kiingereza. Kwa nimejaribu kuwatafsiria wale wenzangu na mimi Kiswahili chetu ambao Kiingereza kinatusumbua. Basi msinichukulie vibaya jamani, najaribu tu kuwaweka sawa mashabiki zangu. Basi Jackson akachukulia hizo kauli kama dharau vile, kwa maana alihisi kama Mr. Oko hakuwa na ruhusa ya kumuhusia tena kuhusiana na mwanamke ambaye alikuwa anaonekana kama anamtamani. Alitamani kumjibu vibaya kwa maana hata hakuwa anataka ushauri kuhusu moyo na akili yake kwa Angelina, ila akaona anyamaze ili asije kuharibu kazi. Basi baada ya kikao kuisha, Angelina akamfuata Jackson ofisini kwake. Ni muda tangu Angelina kuingia kwenye ofisi za Jackson, kwa maana alikuwa amemkasirikia na hakuwa anataka kuongea naye kabisa. Umefanya nini Jackson? Kwa nini umenidhalilisha? Kulikuwa na haja gani ya wewe kuongea unachokisema kwenye kikao? Alisema Angelina kwa sauti ya jazba kidogo. Jackson akasimama kisha akawa anamsogelea Angelina na kusema, kwa hiyo ndio ulikuwa yaani umeshanisahau na ukaanza kumpenda yule mvaa majoho, sijui madela. Kwa hiyo mimi ni mwenda wazimu kusema kuwa wewe ni mke wangu? Au ni kwamba hautaki tena kuolewa na mimi? Au ndio unaona aibu kusema kuwa mimi na wewe ni wapenzi kwa sababu umeshampata mwanaume mwingine, si ndio? Niambie, unanichukuliaje hivi wewe mwanamke? Au nahisi sijamuona namna ambavyo alikuwa anakuangalia kwa matamanio? Hata kama mimi sio mzuri, hata kama mimi sina pesa, ila nakupenda sana Angelina. Na nakuapia ukiolewa na mwanaume mwingine au ukiniacha, ndio itakuwa mara ya kwanza kumuumiza mtu. Siwezi kukuacha mimi. Angelina hata hakutaka kuendelea kubishana naye, akawa anataka kuondoka zake. Jackson akamvuta kisha akamkisi. Angelina akajitoa kisha akamweka kibao na kusema, unafanya nini wewe? Jackson akacheka kwa dharau kisha akasema, kwa hiyo ndo una hasira kwa mimi kumwambia yule sijui ni Mkongo, Mkongomani, sijui ni Mnigeria, kuwa wewe ni mwanamke wangu, au una mambo yako mengine kichwani? Kisha akamshika mkono na kutoka naye mpaka sehemu ya kuingilia kwenye ile kampuni, na pale huwa kuna mic ya matangazo. Akaenda kuchukua ile microphone kisha akasema, ladies and gentlemen, naomba mnisamehe maana nimekamatika vibaya mno. Naomba mbele ya kila mtu niseme nampenda sana Angelina, na naomba mwanaume yeyote akimuona asimwangalie wala asimsemeshe. Mimi sina kifua cha kuvumilia kuona mwanaume yeyote yule anacheka cheka na mwanamke wangu kizembe. Akasema Jackson kisha akamwachia Angelina na kumwambia, nimezidi kukuvua nguo sasa, maana huwezi kuendelea kuniletea ujeuri mimi. Sasa kama ni kukasirika, endelea kukasirika. Kisha akaondoka zake. Angelina alikuwa kimya, ila baada ya Jackson kumgeuzia mgongo akajikuta anaachia tabasamu, kisha akaushikilia moyo wake kwa sauti ya chini sana akajiambia kuwa nakupenda pia Jackson, ila punguza ukorofi. Kisha na yeye akaenda kuendelea na majukumu yake. Sasa akili za Jackson zilikuwa zinamtuma kuwa Angelina bado ana hasira naye. So alipomaliza majukumu yake akaenda kumchungulia Angelina kwenye ofisi yake. Akawa anamuona kama anaangalia kitu kwenye simu huku anatabasamu. Jackson akaanza kujisikia vibaya tena. Akaanza kuhisi kuwa kuna mwanaume anachati naye na anaonekana kama ameshaanza kumpenda, na ndio maana SMS zake zinafanya smile. Akawa anajiambia kuwa aache kujinyenyekeza na kujibembelezesha kwa mwanamke. Akawa anajiambia sijui anajikutaga nani. Kwanza kuna wanawake wengi wazuri kuliko yeye. Sasa anahangaika naye wa nini? Kisha akaondoka zake. Angelina alimaliza majukumu yake kisha akazima taa ya ofisi yake, na baada ya hapo akapanga vyema vitu vyake na kuanza kutoka. Akawa anatembea taratibu kuelekea kwenye gari lake, na wakati huo hakukuwa na wafanyakazi pale kwenye ile kampuni zaidi ya mlinzi, kwa maana wafanyakazi wote huwa wanatoka saa 2 kamili, na wakati ule ilikuwa imeshatimia saa 4:30 usiku. Kabla hajapanda kwenye gari akasikia, kwa hiyo huyo mwingine ni nani? Ikabidi Angelina ageuka na kumsikiliza alisema vile, na alipogeuka akakutana uso kwa uso na Jackson. Sijakuelewa unamaanisha nini? Angelina naye aliuliza. Yule ambaye ulikuwa unachati naye ni nani? Kwa hiyo ndo aina ya wale wanawake ambao mkiachana leo kesho mnaanzisha mahusiano. Ila kabla Jackson hajamaliza kulalamika, Angelina akamtuliza kwa busu. Kisha akasema, sijawahi kumfikiria mwanaume mwingine.
toka nimekutana na wewe. Nakupenda sana Jackson. Jackson akamvuta tena kisha akamkisi kwa tani yake kisha akasema, I miss you so much mama. Nilikuwa nahisi kuchanganyikiwa kila nikikuona, ila umenitesa sana. Naomba usirudie tena kufanya kitu ambacho ulikifanya kipenzi changu, kwa maana ulikuwa unaelekea kunifanya niwe mwenda wazimu. Kwa maana niliapa nikimkuta mwanaume yeyote amesimama na wewe atanichukia, kwa maana ni lazima mkono wa sheria ungechukua mkondo wake. Asante sana kwa kuto kunifanya nikawa mtu wa hovyo. Asante sana kwa kunisamehe. Asante pia kwa kunipenda. Ila naomba uniambie ulikuwa unachati na nani ulivyokuwa ofisini, kwa maana alikuwa anaonekana kama alikuwa anakufurahisha sana mpaka ukaanza kutabasamu. Maana anashindwa kujifanya kama nipo sawa wakati sipo sawa, alisema Jackson. Angelina alicheka sana kisha akatoa simu yake na kumpa Jackson. Kisha akasema, nilikuwa naangalia picha zetu bwana. Mimi sina mwanaume yote ule nilikuwa nachati naye. Jackson akachukua ile simu, ila wakati anaishika ikaingia SMS ambayo ilifanya Jackson atoe macho sana. Ilikuwa inasema, nimemiss sana kuona sura yako. Natamani ningekuwa karibu yako kwa sababu nahisi urembo wangu ungeongezeka maradufu. Kwa maana najiona mwenye bahati sana kuwa karibu na wewe. Yours, Juliana. Huyu ni nani? Akauliza Jackson kwa sauti ya ukali kidogo. Si unaona ameandika Juliana? Kwa maana ni Juliana, akajibu Angelina. Wakati bado wanabishana, mara ikaingia SMS nyingine kwenye ile ile namba, ikawa inasema, ukweli ni kwamba mimi sio kahaba, ila natamani kuwa malaya wako. Natamani kuwa mwanamke ambaye anakuridhisha kwa kile kitu. Natamani kuwa mwanamke ambaye kila ukikaa unamfikiria yeye tu, na inawezekana nikawa sihudhurii ibada kila siku ambazo huenda zikawa zinamfanya niwe mlokole, ila naomba nihudhurie kwenye ziara ya moyo wako. Niupe amani, nisafishe na nihakikishe unapata amani na furaha kila ukilifikiria na kuliwaza jina langu. Nakupenda sana dadi. SMS ikawa inasema hivyo. Jackson akaguna. Mara ikaingia nyingine ikawa inasema, boyfriend, naomba uniambie umenifanya nini mpaka nahisi kama nachanganyikiwa juu yako. Kila dakika na kufikiria mpaka nahisi kama sipo sawa. Kila dakika natamani kusikia sauti yako. Natamani sana kuwa karibu yako. Natamani kila sekunde nione sura yako. Natamani nisikie harufu ya jasho lako. Ni dhahiri kwamba nimepagaa kwa sababu natamani kuwa na wewe kila wakati. Na au ndo umeniroga? Hata kama umeniroga mimi sina tatizo, kwa maana najisikia vizuri sana kuchanganyikiwa juu yako. Nakupenda sana dadi, na naomba nikukumbushe kuwa nakupenda. Jackson aligeuka na kumtizama Angelina kisha akasema, haya nieleweshe kwamba unashiriki mapenzi ya jinsia moja au? Wewe, kwa nini unaniwazia ujinga hivi? Angelina aliuliza. Kwa maana sielewi nilichokiona, akasema Jackson. Hamna, huyu Umu Juliana nimekuta namba zake huko kwenye mtandao, huwa anauza SMS za mapenzi kwa watu kuwatumia wapenzi wao. Sasa nilikuwa nataka na mimi kujifunza, maana nimechoka kuwa mtu wa amri. Natamani na mimi kuwa romantiki, ndio akawa ananitumia hizi SMS kama ishara ya kunionyesha namna ya kumtumia SMS mwanaume wako, alijibu Angelina. Amna, itakuwa ameshampa ishara kuwa aweke jina ile nisishtuke. Ila naomba uniambie ukweli please. Huyu aliandika huu ujumbe ni nani? Akauliza Jackson kwa sauti ya ukali kidogo. Kama huamini ninachokisema, basi mpigie. Kwa maana sijui kama nina sababu ya kukudanganya. Basi wakati huo huo Jackson akapiga ile namba kwa kutumia simu yake. Ni kweli simu ilipokelewa na sauti ya mwanamke ikisema hello. Jackson hakuwa na neno la kusema kwa maana alipiga tu kuhakikisha kuwa aliyetuma ule ujumbe ni mwanamke na sio mwanaume kama alivyofikiria yeye. Hivyo simu ikapokelewa na mara baada ya Jackson kusikia sauti ya kike akatulia, kisha akamgeukia na kusema, haujampanga kweli huyu mtu? Simu yangu unayo wewe, hebu niambie naweza kumpanga vipi jamani? Hebu punguza wivu lakini, kwa maana sitokaa nikae na amani ukiwa hivyo. Angelina akaanza kulalamika. Amna, nalinda mali yangu, au hutaki niwe na wivu? Kwanza kumuonea wivu mwanamke wako unapata thawabu. Wewe ni manzi yangu bana, akasema Jackson, na Angelina akajisogeza karibu zaidi ya Jackson mpaka vifua vyao vikagusana, kisha akamwangalia machoni na kusema, sawa nionee wivu? Vipi kama unanionea wivu na kunipa kitu kingine cha ziada? Mapigo ya moyo wa Jackson yakaanza kwenda kasi.
Macho yake yakalegea kisha akasema kwa sauti fulani ya mihemko, punguza mbwembwe basi mama, maana hutaki nikuonee wivu. Naona kabisa huo wivu wangu unaelekea kuniua. Angelina akamkisi kisha akasema, mimi ni wako peke yako, ila jaribu kujicontrol Mr. Handsome. Si unajua nakupenda eh? Jackson akasmile kisha akasema, nakupenda sana mama. Basi mapenzi yakaanza kutaradadi mno. Jackson na Angelina wakawa wanapendana sana. Hakuna sehemu ambayo Angelina alikuwepo na Jackson akakosekana. Walikuwa wanafuatana kama kumbikumbi. Kila mtu alikuwa anafurahia mapenzi yao na hawakutaka kumpa nafasi mtu mwingine yeyote kwenye mapenzi yao. Hawakutaka kusikiliza maneno ya mtu mwingine yeyote yule, kwa sababu waliamini penzi lao lina nguvu kuliko maneno ya mtu mwingine yeyote. Hawakutaka kuingiza ibilisi kwenye mapenzi yao. Hawakutaka mtu awaambie lolote baya kuhusu wao. Kila mmoja alikuwa anatamani sana kuzaliwa upya ili asiyapitie yale ambayo alikuwa ameyapitia kwenye mahusiano yake ya nyuma. Alikuwa anatamani kuona kwa mapenzi yao yanadumu milele, na walikuwa ni wambea mno. Kwa maana ukitaka kujua kuwa na wanaume nao wanaweza kusuta, basi mseme vibaya Angelina mbele ya Jackson. Na ukitaka kujua kuna wanawake ni mabondia, basi mseme Jackson mbele ya Angelina. Maisha yakazidi kusonga na nguvu ya penzi lao ikazidi kuimarika. Yule Jackson alichanganyikiwa mara baada ya kuachwa kwenye ndoa yake, akapotea na akawa ni mwanaume mwenye furaha sana. Akawa ni mwanaume ambaye kila wakati anatabasamu. Na yule Angelina ambaye alikuwa analia kila wakati kwa sababu ya kuumizwa na Yese alipotea. Akawa Angelina ambaye anajua upendo ni nini. Angelina ambaye alikuwa anaongelea mapenzi kwa namna ya kipekee sana. Angelina ambaye alikuwa anaamini katika mapenzi na upendo. Basi penzi lao likataradadi. Angelina hakuwa na ndugu Dar es Salaam. Yaani ni kama alikwenda Dar kwa ajili ya kutafuta maisha na akaamua kutengeneza maisha yake Dar es Salaam. Ila ndugu wote wa Jackson walikuwa wanajua kuhusu mapenzi yake na Angelina. Kila mtu ambaye alikuwa anataka kuonesha mfano wa penzi la dhati ni lazima atamtaja Jackson na Angelina. Siku moja Jackson alitaka kumfanyia Angelina surprise, kwa maana alichoka kufanya mahusiano yao siri na hakutaka waendelee kuvunja amri ya sita. Akataka kumvisha pete, ila kwa siri sasa akamtoa Angelina na kwenda naye out for date, na baada ya hapo wakawa wanazunguka sana pamoja na kwa lengo la kuenjoy. Wamemaliza mizunguko yao, Jackson akamrudisha Angelina nyumbani kwa Angelina, na baada ya kumfikisha kwake akamuaga. Angelina ni kama hakuwa anataka kuendelea kukaa zaidi na Jackson, ila Jackson akasisitiza sana kuhusu kuondoka. Angelina hakuona kama ni sawa kumkatalia, basi Jackson akaondoka. Angelina akaingia bafuni kujimwagia maji kidogo, kwa maana siku hiyo walikuwa na siku ndefu sana. Sasa ile anatoka bafuni akashangaa anamuona Jackson akiwa amepiga magoti, kisha akawa ameshika pete na kusema, "Will you marry me, mama?" Angelina ni kama hakuamini kabisa maneno ambayo alikuwa anasikia. Akamwangalia Jackson kwa jicho la mshangao kwamba hakuwa anategemea kabisa. Jackson akarudia tena kusema, "Will you marry me?" "Yes, yes, yes, I will," akajibu Angelina. Basi Jackson akamvisha pete Angelina, na baada ya hapo akakumbatiana na Jackson akamnong'oneza na kusema, "Naahidi kukupenda siku zote za maisha yangu, na naamini wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. Naomba usije ukawaza kuniumiza. Na kuahidi kuwa sitakaa niwe mbali na wewe kwa namna yote ile, na nakupenda sana Jackson," alisema Angelina. Basi wakaanza kutaniana na kukimbizana pale. Sasa ile nyumba ambayo alikuwa anakaa Angelina ilikuwa ni apartment na kulikuwa na ngazi. Kwa bahati mbaya Angelina akateleza na kubiringita toka kwenye ngazi. Hazikuwa nyingi ila zilimpeleka Angelina kupoteza fahamu. Yaani zilimpelekea Angelina kupoteza fahamu. Jackson alichanganyikiwa. Akambeba Angelina wake na kumkimbiza hospitali. Angelina alikaa siku nzima bila kuwa na fahamu. Jackson alishindwa kufanya kazi na akawa ameshinda hospitali siku nzima akiwa pembeni ya Angelina. Alikuwa anasali sana kwa ajili ya mpenzi wake kuwa sawa. Alikuwa anaogopa sana kumpoteza na Angelina, kwa maana alikuwa ameshaanza kuona mwanga wa maisha yake. Alikuwa anaanza kuona maisha halisi ya mapenzi, halafu mwanamke wake ndo anakuwa katika hali ile. Hapana. Angelina alimaliza siku 5 akiwa hana fahamu. Jackson hakuwa hata anapata nguvu ya kutoka pale hospitali. Alimpigia mamake na kumwomba amsaidie kumletea baadhi ya vitu ambavyo atakuwa anavihitaji, kwa maana aliona kama ni kosa kubwa kuondoka pale hospitali wakati ambao mpenzi wake hakuwa anafahamu. Kazi hazikuwa zinafanyika kwa upande wa Jackson, wala chakula hakiliki. Kila wakati ni kuomba dua na kumwangalia mpenzi wake ambaye Alikuwa katika hali ya kutokuwa na fahamu. Siku zikaendelea kukata na Angelina alikuwa ni mtu wa kubadilishiwa mipira. Alikuwa anakula kwa mipira na amewekewa mashine ya kupumulia, kwa maana hali yake haikuwa hali kabisa. Siku moja manesi walimuomba Jackson atoke kwenye kile chumba ambacho alikuwa amelala Angelina, na walikuwa wanataka kumfanyia huduma zao, na baada ya dakika kadhaa wakatoka na taarifa ambazo zilimshtua sana Jackson. Mmoja wa madaktari alimfuata Jackson kisha akamshika bega na kusema, tunajua wewe ni mwanaume jasiri na tunajua unaweza kulihimili na kujua namna ya kwenda na hali hii tutakayokuambia, ila Angelina Dismas amepoteza kumbukumbu. Lakini sio zote, bali amesahau baadhi ya mambo ambayo yametokea muda mfupi uliopita, alisema dokta. Lakini ni mzima? Jackson akauliza. Hana tatizo kubwa zaidi ya kupoteza kumbukumbu za matukio ambayo yametokea kwa muda mfupi uliopita, akasema daktari. Oh, asante Mungu. Naweza kwenda kumuona? Hapana, kwa muda huu anatakiwa kupumzika kwa muda kidogo, na baada hapo utaruhusiwa kwenda kumuona, maana anatakiwa kupumzika kwanza, akasema daktari, kisha akaondoka. Jackson akawa anamshukuru Mungu tu pale na kumwomba Angelina wake azidi kukaa sawa. Alishatafuta mawasiliano na ndugu na jamaa wa Angelina, kwa maana aliona kama sio busara kumhudumia mtu bila taarifa za ndugu zake. Na wakati anamshukuru sana Mungu, mara kuna mwanamke wa makamo akaja na kumshika bega kisha akasema, samahani, namuulizia Angelina Dismas. Nimeambiwa wewe ndo mwenyeji wake. Jackson aligeuka na kukutana na binti ambaye alikuwa amefanana sana na Angelina. Kwa maana ukimwangalia lazima utagundua kuwa alikuwa ni ndugu wa karibu na Angelina kwa namna ambavyo wamefanana. Oh, Shem, karibu. Nahisi utakuwa ni dada yake Angelina, alisema Jackson. Ndiyo, ni mimi dada yake, naitwa Vicky Dismas. Wazazi wetu wameshindwa kufika kutokana na umri wao. Hivyo nimeona mimi nije kukaa hapa kukupa company mpaka pale Angelina atakapokaa sawa, alisema Vicky. Nashukuru sana kukufahamu Shem, akasema Jackson. Basi walikaa pale hospitali Jackson pamoja na Vicky, lakini Vicky akaanza kumshangaa Jackson kwa namna ambavyo alikuwa anamuombea mwanamke wake na namna ambavyo alikuwa anasali sana na kuomba sana kwa ajili ya Angelina. Alimuona kama mwanamke wa kipekee sana na kuhisi kama mdogo wake hatakuwa amepata bahati kubwa kuwa na mwanaume kama huyo. Vicky alipomwangalia Jackson vizuri akajikuta anaanza kuvutiwa naye. Kwa maana kwanza ana ngozi ya pesa, na pili alikuwa na muonekano mzuri na alikuwa anaonekana kama ana mapenzi ya dhati na anajali sana. Akawa anatamani hata yale mahangaiko ambayo Jackson anapata kwa kuwa mbali na Angelina angekuwa anahangaikiwa yeye, kwa maana alihisi hata yeye anastahili kupendwa, hata yeye anastahili kuwa na mwanaume kama Jackson. Sasa Angelina aliamka na ndugu jamaa na marafiki wakawa wanaruhusiwa kwenda kumuona. Basi Jackson na Vicky wakaenda mpaka kwenye chumba ambacho Angelina alikuwa amelazwa na wakamkuta Angelina ameshapata fahamu. Jackson alishindwa kujizuia na kwenda mpaka alipo Angelina na kumkumbatia, kisha akasema, nilikumisi sana mama. Angelina ni kama alikuwa anamshangaa sana. Alikuwa anaonekana kama hakuwa anamjua kabisa. Yaani ni kama alikuwa hajawahi kumuona kabisa Jackson kwa namna ambavyo alikuwa akimshangaa. Angelina akamwangalia dada yake kisha akasema, Davike, Yese yuko wapi? Na huyu mwanaume hapa ni nani? Lile swala lilimshtua sana Jackson, kwa maana ni kweli aliambia kuwa Angelina amepoteza kumbukumbu, lakini hakuwa anajua kama hizo kumbukumbu zilizopotea zimepotea mpaka kumbukumbu zake yeye alipokuwa na Angelina. Akajikuta ameuliza kwa mshangao na kusema, unaniuliza kuwa mimi ni nani kwako? Ndiyo, kwa maana sikujui. Na Yesu wangu yuko wapi? Akauliza Angelina. Jackson ni kama hakuwa anategemea alichokisikia, kwa maana mwanamke ambaye alikuwa anakaribia kumuoa inawezekana vipi akamsahau kirahisi hivyo? Mimi ni Jackson mwanaume. Akawa anataka kusema Jackson, ila Vicky akamzuia kisha akasema, kumbuka kuwa huyu ni mgonjwa, naomba kama hutojali umsaidie akae sawa mdogo wangu, na uache kuendeshwa na mihemko, akasema Vicky, na Jackson akatulia. Ikabidi Vicky atafute namna ya kumpata Yese kwa maana alishaanza kumtamani shemeji yake, na kitendo cha Angelina kutokumkumbuka Jackson kilikuwa ni kama furaha yake, na aliamini kuwa anaweza akamliwaza liwaza Jackson kipindi ambacho atakuwa anachochea Yese kumuoa mdogo wake, ila yeye awe na Jackson. Kweli baada ya muda fulani Yese alifika pale hospitali. Jackson alimgara jicho la chuki, ila Yese hakujali, akaenda mpaka alipo Angelina.
Wakakumbatiana pale, kisha Angelina akasema, nilikumisi sana Yese. Mpaka nikawa najiuliza kwa nini mpaka wakati ule haukuwa umefika hospitali. Au ndio ulikuwa hujui kama nimelazwa? Na wakati unajua kuwa wewe ni furaha yangu. Akawa anasema Angelina ilikuwa anaongea yale maneno mbele ya Jackson na dada yake Angelina, bibi ya Vicky, jambo ambalo lilikuwa linamshangaza sana Yese. Ikabidi Vicky amsogeze pembeni, amueleze kuwa Angelina amepoteza fahamu kwenye matukio ambayo yalikuwa yanatokea muda mfupi uliopita. Hayakumbuki na anakukumbuka wewe kama mwanaume wake. Kwa maana naomba umsaidie mdogo wangu. Najua unaweza kuwa na mahusiano mengine, ila naomba unisaidie tu kwa mdogo wangu katika kipindi hichi na tusaidizane kurudisha kumbukumbu zake. Yese alifurahi sana kwa maana hakuwa na mwelekeo wa maisha, na Vicky alifanya vile kwa maana aliamini Angelina akiwa na Yese basi yeye anaweza kupata tiketi ya kuwa na Jackson. Kumbe anajidanganya. Maneno ya Vicky alikuwa kama tiketi ya Yese kwa maana alishazoea kulelewa na Angelina, na hata yule mwanamke ambaye alikuwa naye kipindi ambacho alikuwa na Angelina alishamuacha kwa maana zile pesa za matunzo hakuwa nazo, na alikuwa anategemea kwa Angelina, yani ampe alafu yeye akahonge. Hakuwa na maisha mazuri, ingawa maisha ya Angelina hayakuwa mazuri sana, ila alikuwa na wafadhali kuliko ya Yese. Na kingine, Yese hakuwa na hata sehemu ya pakulala, hivyo aliona kama ameshapata pa kupumzikia. Kila Jackson alipokuwa akimsogelea Angelina, Angelina alikuwa anamkwepa kwa maana alikuwa anahisi kama kuwa karibu na Jackson ni kama kumsaliti Yese wake, na alikuwa anamuona kabisa Jackson kama alikuwa anamtizama kama matamanio hivyo au kama anamtaka. Basi Angelina alihudumiwa pale hospitali na baada ya maendeleo yake kuwa mazuri akaruhusiwa, na moja kwa moja akaenda mpaka nyumbani kwake Yese pamoja na Yese, yeye pamoja na Yese, na hawakutaka kuondoka na Jackson kwa maana alikuwa anaonekana kama mtu baki. Jackson alikuwa na nia ila hakuwa na namna ya kufanya, na alikuwa pia anakesha kumwomba Mungu Angelina wake arudishe kumbukumbu, maana anampenda sana na hatamani kumuona mwanaume mwingine akiwa karibu na Angelina, ila ndo hivyo hakuwa na la kufanya. Basi bwana Angelina alikaa sawa na akarudi kazini. Alishangaa kumkuta Jackson kazini na hakuwa anakumbuka kama alibadilishwa bosi mkuu, mpaka ikabidi aulize wafanyakazi wenzake kuwa Jackson ni nani na kwa nini anamfuata sana. Ndo akaambiwa ni bosi wao mpya. Hali ya Jackson haikuwa hali. Alikuwa anafanya kazi kidogo then anakwenda kumchungulia Angelina. Na Angelina hakuwa anaonekana kabisa kama anamkumbuka. Siku moja Yese alikuja kumchukua Angelina kazini kwa maana penzi ndio limenoga. Na hapo Yese hataki kufanya makosa, kwa maana alishampoteza Angelina mara moja. Hakutaka kumpoteza tena kwa maana angekula wapi. Sasa akawa amepanda lifti moja na Jackson wakawa wamebishana kwenye lifti. Jackson akaona usinitanie, akamvuta Angelina mbele ya Yese. Kisha akafanya kitendo ambacho kilimwacha Yese na Angelina kwenye hali ya mshangao. Jackson akamvuta Angelina na kumkumbatia kwa nguvu. Yese akataka kuingilia ila Jackson akamzuia. Akabaki akiwa amemkumbatia kwa madakika kadhaa, kama dakika moja hivi zaidi. Kisha Angelina akajitoa na kumweka kibao, kisha akasema kwa sauti ya ukali kidogo, unafanya nini wewe? Ni kwamba unataka mwanaume wangu aniache au una ajenda zako nyingine? Naomba ujifunze kuwa na adabu hata kidogo. Jackson hata hakutaka kuendelea kubishana naye. Lifti ilipokuwa imeshafika mwisho, akashuka zake chini na kuondoka zake. Ila alimwacha Angelina katika hali fulani ambayo hata yeye mwenyewe hakuwa anajielewa. Kwa maana joto la mwili wa Jackson ni kama liliacha athari kwenye mwili wa Angelina. Akawa anatamani kama Jackson angeendelea kumkumbatia. Akawa anajishangaa kwa maana anajua kuwa yuko kwenye mahusiano na Yese. Sasa kwa nini anakuwa kama anamtamani Jackson? Akawa anaona kama ameanza kuwaza upuuzi, ila kile kitendo cha Jackson kila wakati kilikuja kwenye kichwa chake na kumhangaisha mno, mpaka mwenyewe akawa anahisi kuwa anatamani kumuona Jackson na kumwomba amkumbatie tena kwa mara nyingine. Na kwa upande wa Jackson naye alikuwa anateseka kwa namna yake. Sasa Jackson alikuwa na kaka yake mmoja, akaona amfuate, hata akamshauri kwa maana aliona kama kichwa chake pekee hakiwezi kumletea amani au majibu anayoyataka. Basi akampigia simu yule kaka yake akamwambia aende sehemu fulani na ikiwezekana wakae na wazungumze. Na Jackson akakubali. Kweli baada ya dakika chache alifika eneo hilo ambalo kaka yake alimwambia afike. Alikuwa anaitwa Paul. Basi baada ya kufika wakasalimiana, na mara baada ya kusalimiana Jackson akaanza kumfunguka kuwa kaka, anajua Jua tukio langu la mimi kukimbiwa na mwanamke siku ya ndoa. Yaani mimi namsubiri kanisani, kumbe yeye anafunga ndoa na mtu mwingine. Ile tukio lilinifanya niwe kama kichaa na nikaapa kuwa sitoka anipende tena. Ila kile kiapo kikaja kubadilishwa na mwanamke mmoja hivi. Anaitwa Angelina. Yaani pale nikaa kama nimezaliwa upya, kwa maana nilijikuta nampenda sana Angelina. Na kwa bahati nzuri naye Angelina akawa ananipenda pia. Kwa lugha nyepesi ni kuwa tulikuwa tunapendana sana. Kila mtu alilisifia penzi letu. Nikaamini kuwa yule mwanamke ndio atakuwa mwanamke wangu wa maisha yangu. Nikaamini kuwa nitakuja kumuoa Angelina. Sasa siku ambayo nilimvalisha pete ya uchumba ndio siku ambayo kila kitu kilibadilika. Ndio siku ambayo mateso na maumivu yangu yakarudi upya kwenye maisha yangu. Kwa maana Angelina alianguka na kuangukia kichwa, na hapo hapo akapoteza fahamu. Na mara baada ya kupoteza fahamu nikampeleka hospitali, ndio nikaja kupewa majibu ambayo yalinishtua sana, kwamba Angelina amepoteza kumbukumbu. Kuna baadhi ya matukio ambayo hayakumbuki, na moja ya tukio muhimu kwenye maisha yangu Angelina halikumbuki. Hakumbuki kama mimi na yeye ni wapenzi, tena wapenzi ambao tulikuwa kwenye hatua za awali za kufunga ndoa. Na mbaya zaidi, anamkumbuka ex wake ambaye alimtesa, na anamkumbuka kwa mazuri na sio yale mabaya ambayo alikuwa anamfanyia. Kaka, nahisi kuchanganyikiwa. Sijui nina mkosi gani na wanawake. Natamani kujua kuwa where is my future wife? Kwa maana kila mwanamke ambaye nampata anakuja kuniacha na kuniumiza mwishoni. Akawa analalamika Jackson kana kwamba ni mtu aliyekata tamaa mno. Yule Paul akamwangalia kwa sekunde kadhaa, akawa anamuonea huruma, kisha akasema, la mwanzo lilikuwa tatizo, ila hili la mara ya pili sio kusudi, bali ni bahati mbaya. So naomba usijilaumu na wala usitafute nafasi ya kujilaumu kiasi chochote hicho, kwa maana unaweza kumsaidia huyo mwanamke kukumbuka na kila kitu kikarudi kama mwanzo. Na jambo la kwanza ni kutengeneza naye urafiki, kwa maana hakikisha mnakuwa karibu na anakuwa rafiki yako wa karibu. Baada ya hapo utaanza kumkumbusha taratibu baadhi ya mambo ambayo mlishawahi kufanya pamoja. Ila nimeshafanya kosa, nahisi kama ananichukia, sijui hata nifanyaje, alisema Jackson. Kama ana athari za upendo wako, ni lazima atakuwa na hisia hata kwa mbali juu yako. So naomba uanze kutengeneza ukaribu na upunguze kujilaumu. Sawa kaka, nashukuru sana. Ngoja nifanyie kazi ushauri wako, kisha nakuhakikishia kuja na taarifa nzuri, alisema Jackson, kisha wakaagana. Basi Jackson mara baada ya kumaliza kuongea na Paul akampigia simu Vicky, yule dadake na Angelina, kwa maana bado alikuwa anaishi naye, na kuuliza kama Yese yupo au hayupo. Kwa nini unauliza hivyo? Vicky aliuliza. Nilikuwa nataka niwaletee chakula cha usiku ila sikuwa nataka kugombana na Yese tu. Oh, wow. Unaweza kuleta, maana Angelina amelala na mpaka sasa hatukuwa tunajua tunakula nini, alisema Vicky. Basi Jackson akamwambia Vicky kuwa anakwenda kuwaletea chakula, na mara baada ya Jackson kukata simu, Vicky akachukua simu yake na kumpigia Yese. Kwa maana aliamini kuwa Jackson anastahili kuwa naye zaidi ya mdogo wake, na akawa anaamini kama Yese atakuja ghafla kuna nguvu ya Jackson ataipunguza dhidi ya Angelina. Kweli Jackson akaingia mgahawani na kununua chakula, na baada ya hapo akaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Angelina. Na alipofika alifunguliwa mlango na Vicky. Ila baada ya kuingia ndani, Angelina naye akatoka akiwa amevalia nguo fulani hivi ya mtego. Kwa maana alikuwa ametoka kulala na aliamini kuwa ambaye alikuwa anakuja wakati ule atakuwa ni Yese. Ila akashangaa na kutana na Jackson. Habari za muda huu jamani. Nimekaa nyumbani kwangu nikaona kama niko bored. Nikaona nije hapa walau tupate hata chakula cha jioni pamoja, akasema Jackson, lakini muda wote macho yake yapo kwa Angelina. Yaani ni alikuwa anamwangalia kiasi kwamba akawa anahisi kwamba ni kosa kubwa kuangalia pembeni, wakati Angelina alikuwa pembeni yake wakati huo. Alitamani hata amfuate na amkishi, ila alijua akifanya hiyo ataharibu kila kitu. Akaona ajitulize. Sasa akawa pale wanakula, kuna muda Angelina akasema kuwa anakwenda washing room mara moja. Sasa wakati anaamka ndo alikuwa anamaliza zaidi Jackson, kwa maana ni kama alimwacha Jackson alitizame vyema umbo lake. Sasa sijui nani alimwaga maji pale ndani, kwa maana Angelina alikanyaga maji na kuteleza. Akawa anataka kudondoka, ila akashangaa adondokea kwenye mikono ya Jackson. Wakawa wanaangaliana, ni kama Angelina alianza kuhisi kitu kwa namna ambavyo walikuwa wanaangaliana. Na Jackson, uzuri wa lips za Angelina ukaanza kumtoa Jackson kwenye msimamo wake na kutaka kumkisi Angelina.
Ila kabla hajafanya chochote, wakasikia mlango unafunguliwa. Akaingia Yese, kisha akaenda mpaka pale alipo Angelina na Jackson na kumchukua Angelina kwenye mikono ya Jackson, kisha akamuuliza, upo sawa mama? Jackson akajisikia vibaya, akaguna, kisha akaondoka zake bila hata kusema chochote, kwa maana akitaka aspendi muda mwingi na Angelina. Ila ndo hivyo, Yese amekuja kumvurugia mipango yake. Jackson aliondoka zake, ila alikuwa anajisikia vibaya sana. Moyo wake ulikuwa unamuuma mno. Kuna muda alikuwa anahisi kukata tamaa, ila muda mwingine akawa anahisi kama huenda hakuumbiwa ndoa na ameumbiwa kuteseka kwenye mapenzi tu. Kuna muda akawa anawaza labda awe malaya tu na achane kabisa na habari za kuoa na kuwa mume wa mtu. Jackson alikwenda nyumbani kwake akiwa mnyonge sana. Moyo na nafsi yake vilikuwa vinamuuma sana. Akawa anatamani hata kupiga kelele kwa maumivu ambayo alikuwa anayasikia. Ila akaona yeye ni mwanaume, anatakiwa kukaza moyo na kupambania ndoto yake ya kuwa na Angelina. Kwa maana aliamini hakuna mwanamke ambaye anaweza kumpa utulivu zaidi ya Angelina wake. Basi siku hiyo ikapita na hatimaye majogoo ya siku mpya yakaanza kuwika. Na Jackson aliamka baada ya usingizi wa muda mfupi kutokana na mawazo na maumivu aliyokuwa nayo kwa Angelina. Aliamka na kuingia bafuni ambapo alipata maji kidogo, na baada ya hapo akapiga pasi nguo zake na kuvaa, kisha akatafuta perfume yake pendwa na kujipulizia kidogo, kisha akatoka na kuelekea kwenye gari lake na safari ya kwenda kazini ikaanza. Aliingia kwenye kampuni mapema sana na aliamini kuwa yeye ndo atakuwa wa kwanza kufika, ila kumbe sio kweli. Angelina alishafika mapema kabla yake na alishaanza kutekeleza baadhi ya majukumu yake. Wow, mrembo, mbona mapema sana? Au hujalala nini? Jackson akauliza. Hapana bosi, kuna baadhi ya majukumu sikuyamaliza jana, ndio maana nikaona niwahi kwa ajili ya kumalizia majukumu yangu. So usijali, maana nipo sawa, alisema Angelina. Unajua sio sawa kwa mwanamke mrembo kama wewe kufanya kazi kupita kiasi. Unamaanisha nini bosi? Angelina aliuliza. Samahani, ila anamaanisha wewe ni mchapakazi sana. Unaonekana pia ukiolewa unaweza kuwa mke bora sana, akajibu Jackson, na Angelina akatabasamu na kusema asante sana bosi. Jackson aliingia kwenye ile ofisi ya Angelina kisha akaketi na kusema samahani mrembo, ila unaonekana kama una company nzuri sana. Kama hautojali naomba tuwe marafiki, maana naamini nitakuwa na bahati kuwa na rafiki kama wewe, alisema Jackson. Oh, sure. Friends, akasema Angelina, kisha akatoa mkono wake na kumpa Jackson, na Jackson akaupokea. Alitamani kuukisi, maana ulaini wa mkono wa Angelina ulianza kumsisimua na ukizingatia na hisia naye sana, lakini akajizuia ili asije kuharibu mambo. Sasa wakati wameshikana mikono wakawa wanaangaliana, Angelina ni kama alikuwa anahisi raha sana kuwa karibu na Jackson, lakini alikuwa anakemea hiyo hali kimoyomoyo, kwa maana anauchukia sana usaliti na aliona kama kufanya hivyo ni kumsaliti Yese. Lakini amani anayopata akiwa karibu na Jackson ni kubwa kuliko akiwa na Yese, na hakuwa anajua hata ni kwa sababu gani. Sidhani kama mimi ni rafiki mbaya, na kama hutojali naomba nikwambie tu kuwa ukiwa na furaha naomba unishirikishe tufurahi wote, na kama ikitokea una huzuni naomba unishirikishe pia tulie wote, akasema Jackson, na Angelina akajikuta anatabasamu, kisha akasema asante sana kwa kuwa pembeni yangu na asante sana kwa kuwa miongoni mwa watu ambao wananijali. Basi akapiga pale story mbili tatu na mwisho kila mmoja akaenda kaendelea na majukumu yake. Lakini muda wa kupata chai walitoka wote na kwenda kupata kifungua kinywa pamoja na utani wa hapa na pale, mpaka Angelina akawa huru sana na Jackson, na akawa anafurahi sana kuwa karibu na Jackson kuliko Yese, kwa maana Jackson alikuwa anajua mambo mengi sana anayoyapenda Angelina na alikuwa anapambana sana kufanya ipasavyo. Basi maisha yakaenda na mara kadhaa Yese alikuwa anamfuata Angelina kazini. Jackson alikuwa anaumia sana ila hakuwa na namna, na mara kadhaa Yese hakuwa anafurahia kabisa ukaribu wa Angelina na Jackson, kwa maana muda mwingi alikuwa anawakuta pamoja. Akawa anahisi kuwa Jackson anaweza kumpiku na kumchukua Angelina au hata kumsimulia baadhi ya matendo ambayo alimfanyia, na kwa wakati huo hakuwa na pa kwenda, kwa maana hakuwa na kazi, hakuwa na hata pa kukaa, na kila alichokuwa anamiliki kilikuwa kinatokana na Angelina. Hivyo hakuwa anatamani kumuona yuko karibu na Jackson hata kwa bahati mbaya. Ila haikuwa rahisi, maana Angelina mwenyewe ni kama alikuwa anaonekana kuvutiwa na kampani ya Jackson kuliko huyo mpenzi wake wa mchongo Yese. Baada ya Jackson kuona kama amefanikiwa kwa karibu na Angelina, Akaanza sasa kumpeleka sehemu mbalimbali ambazo huenda zingeweza kumkumbusha kuhusu mapenzi yao. Na sehemu ya kwanza ambayo alikwenda na Angelina ni ile sehemu ambayo Angelina alishawahi kumgonga na kusababisha ajali. Na baada ya kufika eneo lile wakatafuta sehemu ya kukaa, kisha Jackson akaanza kumpa story Angelina ya kilichotokea ile siku, kuona kama anaweza kukumbuka kitu. Akawa anasema, unaona ile eneo, kuna rafiki yangu mmoja alishawahi kugongwa na gari hapa. Oh, kwa hiyo alikufa? Angelina aliuliza kwa sauti ya huzuni kidogo. Hapana, hakufa, ila alikuwa na mawazo sana, na huyo mwanamke ambaye alimgonga akampeleka hospitali na akawa na ukaribu sana na kupelekea mwisho kwa wapenzi ambao walipendana sana na ambao walikuwa wanapeana kipaumbele, na hata ile hadithi ya Romeo na Juliet haikuwa na maana kabisa kwenye penzi lao, kwa maana waliwazidi, na kila ambaye alitaka kuzungumzia penzi la kweli ni lazima aliongelea wao. Ila bahati ikawa mbaya kwa rafiki yangu, kwa maana mwanamke alipata ajali na kwenda mbali na maisha yake, jambo ambalo lilimfanya mwanaume achanganyikiwe, kwa maana hakuwa hata anajua kuwa anaweza kumrudisha vipi mwanamke wake, na alikuwa mbali sana na upeo wake, akasema Jackson. Oh, maskini kijana wa watu. Ila asikate tamaa, kwa maana kwa Mwenyezi Mungu hakuna jambo hata moja linaloshindikana, akajibu Angelina, na Jackson akawa anamwangalia sana Angelina mpaka Angelina ikabidi aulize kwa nini Jackson anamwangalia kiasi kile. I'm sorry kama nakufanya usiwe na amani, ila ukweli ni kwamba wewe ni mzuri sana best yangu. Yaani yule mwanaume akikuumiza atanichukia, kwa maana sitokaa nimwache afurahi na wakati amemuumiza mrembo wangu, best yangu wa ukweli, akasema Jackson. Na Angelina akatabasamu kisha akasema, wewe ni mwanaume wa pekee sana, na hakika mwanamke ambaye atakupata atakuwa amepata mwanaume wa shoka, kwa maana anajali sana, kwa maana unajali sana na una mapenzi ya dhati, unaonekana. Angelina aliongea kama masihara, ila yale maneno yalipenya vyema kwenye moyo wa Jackson, na akajikuta anatabasamu na kujikuta anaropoka na kusema, mwanamke mwenyewe anatakiwa kuwa wewe. Hili jibu lilimfanya Angelina atoe macho, kisha akasema, mimi ni mpenzi wa mtu, lakini kwa nini unasema maneno kama haya? Because I love you, akasema Jackson. Jackson, umemaanisha nini? Kwa maana sijaelewa kabisa ulichokisema. Nimemaanisha wewe ni mwanamke wa kipekee sana na mwanamke ambaye ni ndoto ya kila mwanaume mwenye akili timamu. Ndio maana nikasema nakupenda kama rafiki yangu kipenzi, akasema Jackson. Na Angelina akatabasamu na kusema asante. Basi siku hiyo walishinda pamoja, walikwenda sehemu mbalimbali ambazo zilikuwa ni moja ya sehemu ambazo Angelina na Jackson walikuwa wanapenda kwenda, ila Angelina hata hakuwa anakumbuka chochote. Alikuwa anaona tu kama Jackson anapambana kumfurahisha. Yes, alipiga simu mara kadhaa ila Angelina alimute. Akawa kama hataki mtu asimsumbue hapo na Jackson. Na Jackson aliliona hilo, akawa anamshukuru Mungu kimoyomoyo kwamba angalau penzi lake liko hai. Angalau Angelina anaweza akawa bado ana hisia naye, ila kinachomtesa ni kumbukumbu. Jackson hakutaka hata kumrudisha Angelina sehemu anayoishi mapema, kwa maana aliona kama ataidhulumu nafsi yake kwa kuwa mbali na Angelina. Walizunguka sana na mwisho Jackson alimwomba Angelina aende naye nyumbani kwake wakapike chakula cha usiku, maana mpaka muda huo muda tayari ulikuwa umesha kwenda sana, kwa maana ilikuwa inakwenda saa 3. Na sijui ndio hisia au ni mapenzi, ila Angelina alikubali na Jackson alikuwa anafurahi sana kimoyomoyo, kwa maana aliona kama hana kazi ngumu sana kumpata na kumrudisha Angelina tena kwenye mikono yake. Basi alikuwa anapika huku wanataniana, wakapika wakala, na Jackson kuna muda alikuwa anatamani sana Angelina, ila alikuwa anajizuia ili asije kuzidi kuharibu mambo. Baada ya kumaliza kula ndio kama Angelina akili yake ikarudi, na alipoangalia saa alishtuka na kusema, nataka kwenda nyumbani maana mpenzi wangu atakuwa ananisubiri. Haya maneno yalimfanya Jackson ajisikie vibaya sana, ila hakuwa na namna zaidi ya kukubaliana na Angelina kukubali kumrudisha sehemu anapoishi. Basi hao mpaka kwenye gari la Jackson, Jackson akamfungulia Angelina mlango, kisha Angelina akaingia na safari ikaanza. Jackson aliendesha gari kwa dakika kadhaa mpaka alipofika sehemu ambayo alikuwa anaishi Angelina na dada yake na Yese. Alikuwa anakwenda pale mara, mara kwa mara, ila alipofika mlangoni wakamwona Yese akiwa kavimba huyo. Angelina alishuka haraka haraka kwenye gari na kwenda kumfuata Yese. Kisha akamwambia, samahani sana, sikuona call zako. Hapo Jackson akaangalia tu na moyo unamuuma vibaya mno. Yese akaangalia chini kwa dakika kadhaa, akawa kama anataka kusema kitu, ila akajizuia, kisha akamkumbatia Angelina na kusema, usijali, naelewa Angelina wangu. Kisha akamshika mkono Angelina na kuanza kuingia naye ndani. Jackson alikuwa anaumia sana, ila hakuwa na la kufanya zaidi ya kukaa kimya tu. Ila Angelina alikuwa anaingia ndani huku anaangalia nyuma kwa maana kama bado alikuwa anatamani kuendelea kuwa na Jackson, ila ndo hivyo, alikuwa ni mpenzi wa mtu. Na mara baada ya Angelina kuingia ndani na Yese, alikuja Vicky na kumfuata Jackson. Kisha akamsalimia na baada ya salamu akasema, kwa nini usimwache tu awe na huyu mwanaume? Maana ni mwanaume mzuri sana na unaweza kuwa na wanawake wengine wazuri zaidi ya hata kama mimi hivi, kuliko kumng'ang'ania mtu ambaye atakuumiza. Jackson hata hakumjibu. Akamwangalia kwa sekunde kadhaa kisha akamgeuzia mgongo na akaanza kuondoka zake, kwa maana aliona kama Vicky anamchanganya tu. Angelina aliingia ndani na Yese, ila akili na mawazo yake yote yalikuwa kwa Jackson. Akawa anakumbuka baadhi ya kumbukumbu ambazo alitengeneza siku hiyo na kuanza kutabasamu. Na Yese alikuwa anamuongelesha ila hata hakuwa anasikia. Na Yese alijua kuwa anamwaza Jackson tu, hakuna mwingine. Akataka kupaniki na kufoka ila akaona atulie, kisha akasema kwa sauti ya juu kidogo, Angelina, sinaongea na wewe. Hapo ndipo kama Angelina akashtuka na kusema, oh sawa, samahani sana Yese wangu. Niambie. Kesho kuna surprise nataka kukufanyia. Naomba usiende sehemu yote ile zaidi ya kwa nyumbani, umesikia? Akasema Yese, ombi lako ni amri kwangu. Akajibu Angelina na Yese akamsogelea na kumkumbatia kisha akaaga, kwa maana huwa halalagi hapo. Baada ya Yese kuondoka, Angelina akawa anatamani kumtumia SMS Jackson, ila alianza kuhisi huenda yuko na mpenzi wake na asimsumbue. Akawa ameshikilia simu tu, anawaza kama anataka kupiga au la. Mara simu yake ikaanza kuita. Alitaka kuipuuza kwa maana alijua ni Yese, ila baada ya kuangalia anayepiga akajikuta anatabasamu kisha akaipokea ile simu kwa bashasha kubwa sana. Niambie my pretty girl, vipi umeshalala? Akasikia upande wa pili ambapo ilikuwa ni sauti ya Jackson. Hapana, bado sijalala, najiandaa kulala hapa, akajibu Angelina. Wow, sikujua kama unaongea kwenye simu sauti tamu hivi, ila shemeji yangu anafaidi sana, akasema Jackson. Na Angelina akatabasamu kisha akasema, hamna hata, nilikuwa nataka kuisikia sauti yako tu kabla haujalala, ndio maana nimekupigia, akasema Jackson. Kisha akajikuta amesema kwa sauti ya chini kuwa nakupenda Angelina. Umesemaje? Angelina akauliza kana kwamba hakuwa amesikia alichokisema Jackson. Nimesema kuwa nakupenda sana besti yangu, akajibu Jackson kana kwamba alikuwa anajitetea. Asante sana, akajibu Angelina, kisha wakaagana na kukata simu. Angelina akawa anaangalia ile simu na moyo wake ulikuwa na furaha kubwa sana. Alikuwa anatamani laiti angeongea na Jackson usiku kucha, ila ndo hivyo, anatakiwa kujishikilia kwa maana yeye ni mpenzi wa mtu. Jackson naye hakuwa na hali kwa namna ambavyo alikuwa anampenda Angelina. Ile sauti yake ilimtosha kabisa kumvuruga. Ile sauti ilitosha kabisa kumfanya Jackson hisia zake zipande na kumtamani sana Angelina. Ila alijua kwa wakati huo hakuwa na uwezo hata wa bahati mbaya wa kumpata. Basi siku hiyo ikapita na hatimaye mwangaza wa siku mpya kuchomoza. Angelina alikuwa bado kalala mpaka pale ambapo dada yake alikuja na kumuita. Kisha akamwambia kuna mgeni wako. Angelina hakuelewa, akavaa kisha akaanza kutoka. Akawa anashangaa anakutana na maua amemwaga kwenye korido kuelekea ukumbini, na akaanza kufuata yale maua mpaka alipokutana na Yese akiwa amepiga magoti na akiwa ameshikilia pete na kusema, will you marry me? Angelina hakuwa na uwezo wa kukataa, akakubali. Na alikuwa anaitamani sana ndoa. Basi Yese akamvisha ile pete kisha wakakupatiana pale, na Angelina alionekana kama amefurahishwa sana na ujasiri na dhamira ya Yese juu yake. Basi walisherehekea pale kidogo, kisha Yese akaondoka, na mara baada ya kuondoka Angelina akajiandaa na kwenda kwa Jackson na kutaka kumwambia kuwa amechumbiwa. Alifika kwa Jackson akiwa amefuraha sana. Akamfuata Jackson kisha akamkumbatia na kusema, nina furaha sana. Furaha ya nini? Jackson aliuliza. Otea, otea basi, akasema Angelina. Labda umeshinda bahati nasibu. Hapana, otea kitu kingine, akajibu Angelina. Basi utakuwa umepata au umekumbuka kitu kuhusu sisi, akasema Jackson. No Jackson, nimechumbiwa, akasema Angelina, kisha akamuonyesha ile pete Jackson ambayo alivalishwa na Yese. Jackson ni kama nguvu zilimuisha, moyo ukawa unamuuma, akawa anatamani kulia, ila ndo hivyo, ni mwanaume. Akajikaza, ile furaha na bashasha yake yote ikaondoka, kwa maana mwanamke ambaye anampenda leo anakuja kumwambia kuwa amechumbiwa ni taarifa mbaya kati ya taarifa mbaya ambazo imeshawahi kumfikia kwenye maisha yake. Mbona hauna furaha na wewe? Au hujapenda mimi kuchumbiwa? Akasema Angelina. Jackson akawa anajilazimisha kucheka, ila hata cheko halikuwa linatoka, kwa maana moyo wake ulikuwa na maumivu makali sana. Sasa besti, naomba tuende tukasherehekee, au unaonaje? Akasema Angelina. Jackson akakataa na kusema kuna sehemu anataka kwenda, so hawezi kwenda kusherehekea. Asingeweza kwenda kusherehekea kwa maana Jackson anampenda sana Angelina na alikuwa ameshaanza kuona mwanga wa mapenzi yake. Lakini ghafla yule mwanamke ambaye anampenda anakuja na kumwambia kuwa anataka kusherehekea yeye kuvisha pete. Wewe kuweza? Twende bana, hata dakika 15. Leo ni siku muhimu sana na yeye ndio best yangu pekee. So naomba usikatae. Akasema Angelina, na Jackson ikabidi akubali hata kama ni kishingo upande. Walikwenda sehemu moja kama restaurant. Angelina akaagiza wine na pizza, ila Jackson alishinda kuagiza kitu. Na Angelina akataka kumwagizia, ila Jackson akamwonya na kusema niletee konyagi. Angelina alishangaa sana kwa maana hakuwahi kumwona Jackson akinywa pombe. Na alipomuuliza Jackson akamjibu kuwa huwa akiwa na furaha starehe yake kubwa ni kunywa pombe. Ikabidi Angelina anyamaze tu. Jackson akaanza kunywa ile konyagi kana kwamba anakunywa maji. Angelina akawa anataka kumzuia na Jackson akasema niache nifurahi rafiki yangu. Kuvalishwa pete ya uchumba ni dhahiri ile haikuwa furaha bali yalikuwa ni maumivu. Ikabidi Angelina amuulize kuwa kwani unanipenda? Sasa wakati huo Jackson alikuwa ameshaanza kulewa, na Angelina alipomuuliza kama anampenda akaanza kucheka. Akacheka sana kisha akasema eti kupenda? Wewe si mchumba wa mtu na umevalishwa pete ya uchumba, eti kupenda? Akawa anasema Jackson mara akaamka na kusema mapenzi ni ujinga, mapenzi ni upuuzi. Mara aseme hulompenda kampenda mwingine, na huyo mwingine naye ana mwingine, na huyo mwingine ni mimi Jackson. Akawa anaimba kwa fujo huku akiwa anakunywa pombe. Ikabidi Angelina amnyang'anye hiyo pombe aloishika kisha akaiweka chini. Akashangaa Jackson amekaa chini na kuanza kulia. Alilia sana kisha akawa anasema Angelina, Angelina, we Angelina, nakupenda sana best yangu, nakupenda. Akawa anataja hilo jina kwa sauti ya kilevi. Mara ghafla Angelina akashangaa Jackson amekata moto. Jamani, hii ni sehemu ya pili. Tukutane hapo kesho katika sehemu ya tatu. Tujue je itakuwaje. Hivi kwanza nikuulize, unadhani Jackson atafanikiwa kuwa na Angelina au ndo atakuwa ni besti? Maana Angelina ameshamsahau. Na vipi Jackson anaweza kumvumilia kumuona Angelina anaolewa na Yese? Basi majibu yote tutayapata katika sehemu ya tatu. Nikusihi tu kama bado hujawa chama la Light Simulizi, basi bonyeza neno limeandikwa subscribe, lakini pia alama ya kengele ili kila ninaporusha story zangu unakuwa kwanza kuzipata. Mimi nakupenda sana na best yangu, rafiki yangu, shabiki yangu popote pale ulipo. Nikutakia afya njema. Asante.